Ndugu waandishi wa habari, karibuni katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Leo nitatoa taarifa ya orodha ya waliochukua fomu kwa ngazi ya majimbo, viti maalum, vijana na wazazi. Mwamko umekuwa mkubwa sana kwa wachukua fomu. Ninaomba nianze na jimbo la Singida mjini. Ndugu waandishi wa habari, waliochukua fomu na kurejesha Singida mjini walikuwa 30. Kwa maana wanaume wako 28, wanawake wawili. Jimbo la Singida Kaskazini, waliochukua na kurejesha fomu leo walikuwa ni 34. Wanaume ni 31, wanawake watatu. Jimbo la Singida Mashariki, wagombea waliochukua na kurejesha fomu walikuwa 10 na wote ni wanaume. Jimbo la Magharibi, waliochukua na kurejesha fomu wanaume 14, hao hao, hakuna mwanamama. Jimbo la Iramba Magharibi, waliochukua na kurejesha fomu wanaume 27, wanawake watatu. Wagombea jimbo la Iramba Mashariki, kwa maana Mkalama, wagombea waliochukua na kurejesha fomu wanaume 49, wanawake wawili, jumla ni 51. Jimbo la Manyoni Mashariki, wagombea waliochukua na kurejesha fomu ni 31, wanaume wanawake wanne, jumla 35. Jimbo la Manyoni Magharibi, wagombea waliochukua na kurejesha fomu ni wanawake ni 20, jumla ni 24 waliochukua na kurejesha fomu. Wagombea katika majimbo ya mkoa wa Singida jumla yake ni 233. Jumuiya hawa ni katika majimbo tu. Jumuiya za chama mpaka leo saa 10 jioni, UWT Singida imechukua kina mama 44. UVCCM wamechukua 6. Wazazi wamechukua 1. Hawa wote ni makundi ya kina mama. Ndugu waandishi wa habari, hii ndio idadi kubwa kabisa ilijawahi kutokea katika mkoa wetu wa Singida. Mwamko umekuwa mkubwa sana katika kugombania Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba niseme kwamba wagombea wote wako sawa sawa, na kuna baadhi ya mitandao imeanza kuwachafua watu, kuwaambia fulani ametoa fedha, fulani ametoa. Hili kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi tunalikanusha. Wagombea wote wako sawa na hatujapata taarifa yote kama Chama cha Mapinduzi kama kuna mgombea akatoa fedha. Na tunasema kwamba kama kuna mtu katoa fedha, vyombo vipo vitaleta taarifa zake kwenye chama. Na waambia wagombea wote wawe huru, wakaombe kura kwa wanachama, ili wakipata ridhaa ya wanachama wapate kuchaguliwa. Kuna makatazo ya chama, kitu kibaya kuliko chote ni kwanza ni kutoa rushwa. Kutoa rushwa ni unapoteza thamani yako mwenyewe unayepokea rushwa. Kwa hiyo naomba niwaambie wanachama wa Chama cha Mapinduzi, rushwa ni adui kabisa katika uchaguzi. Waachane na mambo ya rushwa. Pili, wanachama wote waliogombea wasichafuane. Wote tunajenga nyumba moja, kwa hiyo wasichafuane wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Atakayepata uteuzi ni mmoja katika kila jimbo na katika kila jumuiya. Kwa hiyo atakayechaguliwa naomba wamuunge mkono mwenzao atakayechaguliwa. Kwa hiyo wasichafuane katika kutafuta kura.
Baada ya kufunga kuchukua zoezi la kuchukua fomu, nini kinafuata sasa na ni lini?
Kinafuata uchaguzi. Uchaguzi utakuwa tarehe 20 na 21. Kwa maana kuna majimbo mengine ya wabunge wawili, Manyoni na mabunge mashariki na magharibi, Ikungi na Manyoni, Ikungi na majimbo mawili. Kwa hiyo wote hawa watapata tarehe 20 na tarehe 21. Na chaguzi zote zitaisha tarehe 21 za majimbo. Na taratibu zote zimeshafanyika za kupanga wasimamizi wa uchaguzi.